Kwa mabadiliko makubwa, mabadiliko makubwa sana ya kimfumo katika mataifa yetu, pengine vile ambavyo tunavyoamini, kwa sababu mtu anaweza kahisi mambo yapo yapo tu. Hapana, kuna watu huko nyuma walipambana sana, wakajitoa muhanga sana kwa sababu tu ya mataifa yao. Sawa, nimemtaja Ibrahim Tiro. Haya, Afrika Kusini yuko mtu anaitwa Peter Abraham Mwakilembe. Huyu naye alikuwa ni Afrika Kusini, mmoja wa watu wa kwanza kwenda waliohudhuria mkutano wa kwanza barani Ulaya 945 kama sikosei, kipindi hicho Manchester Conference kama sikosei, sawa. Haya, na wengine wote wakina Walter Sisulu na wengine wakina Abigaili Zimbabwe. Abigaili ndo alipaswa kuwa mke wa kwanza wa Robert Matibili Constantino Mugabe, lakini alipigana sana Abigaili, sawa, na wengine wote ambao unawafahamu wewe katika taifa letu hili, kwa sababu walisimamia ukweli. Sasa kupata watu ambao wana uwezo wa kuzungumza na wakasimama uozo pasina kuangalia sura ya mtu ama fuvu la mtu ama pasina kumwogopa mtu kwa cheo chake ama kwa umri wake, as long as anazungumza mambo ya anafanya vitu ambavyo ni vya hovyo. Kuna bwana mmoja alizungumza siku moja akasema kwamba pumbavu sio tusi. Kumwita mpumbavu wewe ni mpumbavu wala sio tatizo, kama tu ni mpumbavu. Yaani kama unafanya mambo ya kipumbavu, mambo ya kijinga, unahatarisha kabisa maslahi ya wengi, wewe unaweza ukaitwa mpumbavu wala sio tatizo, sababu upumbavu ni sifa. Upumbavu ni sifa. Lakini kupata watu ambao wanaweza kunyosha maelezo, wakanyosha mkono hivi kwamba wewe hufai, umekosea hapa, umekosea, umekosea hapa, ni kazi ngumu mno katika kizazi cha sasa. Yaani kupata watu ambao wakazungumza ukweli kwa sasa hivi ni kazi ngumu mno. Ila tumepata mtu mmoja tu Mwakilembe angalau sasa, ambaye maana tulimpata John Pombe Magufuli, alikuwa mkweli sana. Na wakweli hawa watu ambao wanasimamia ukweli mara nyingi hawahitaji kupendwa. Yaani hawahitaji kupendwa. Mkweli huwa hataki umpende usimpende, utajua mwenyewe mbele ya safari. Lakini ameshakwambia hiki na hiki na hiki na hiki akifai. Ya, sasa tumempata mtu mmoja ambaye alikuwa ni John Pombe Magufuli. Ukiacha mbali Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa huyu. Amejengewa sanamu huko Addis Ababa Ethiopia. Hujengewi sanamu ovyo ovyo Mwakilembe. Sanamu hawajengewi matapeli. Yaani wewe tu muuni muuni alafu kaja ujengewe sanamu Ethiopia. Ethiopia wanajengewa masanamu wale waasisi ambao walinyooka. Wewe huwezi kuwa muuni muuni tu ukajengewa sanamu Ethiopia. Wewe wanakuogopa? Ah, Mwakilembe, hebu nipigie ndugu yangu. Hebu nipigie kwanza. Nilikuwa nasemaje? Kwamba sanamu hawajengewi viongozi wahuni wahuni tu wa ovyo ovyo. Sanamu wanajengewa viongozi ambao wamenyooka. Sasa Julius Kambarage Nyerere amejengewa sanamu huko Ethiopia. Sio kazi ndogo. Sio kazi ndogo kujengewa sanamu. Umeona? Sasa ukimtoa yule uje kwa upande wa John Pombe Magufuli, sasa hivi yuko mtu mmoja anaitwa Paulo Makonda. Paulo Christian nani? Makonda. Ndio amekuja sasa hivi, watu walikuwa wamelala, kumbe nchi ina uozo. Kumbe watu wanataabika, watu wanateseka, wanahangaika. Afu wako viongozi wamekaa kimya Mwakilembe. Kimya kabisa, kimya kabisa. Yaani nchi imeoza, wako viongozi wamekaa kimya kabisa. Alizungumza Makonda akasema kwamba viongozi, mawaziri waache kukaa maofisini. Watembelee, wakatembelee, wakatatue kero za wananchi. Kwa kuzungumza tu hivyo Mwakilembe, kuzungumza tu hivyo maana ni kwamba huyu mtu amenyooka. Mawaziri waache kukaa maofisini, wakazunguke wakatatue kero, kwa sababu yeye kama yeye kazi kubwa ni yule ni msemaji wa chama, anakizungumzia chama. Japo watu wajinga wachache wanamchukia, eti wamtaki, eti wanamchukia, anaingilia mambo ya serikali. Yeye kwani serikali Mwakilembe iko chini ya chama gani?
Chama cha Mapinduzi.
Kwani serikali inaongozwa kwa kufuata ilani ya chama gani?
Cha Mapinduzi.
Sasa unasema anaingilia serikali, kwani serikali hiyo imetoka mbinguni? Alizungumza akiwa nadhani Shinyanga basi Kigoma, alisema hivi, nyie wakurugenzi, ni mimi, ni sisi ndo tunapambana, tunatafuta kura zinapigwa, tunaingia madarakani, alafu nyie tunawateua nyie, ni sisi hapa. Angalia serikali. Wakati huyo huyo anayezungumza hivyo yuko pale kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Mwakilembe, wanaozungumza ukweli sio tu labda sio lazima watoke nje ya chama, ndani ya chama. Na chama kinajengwa na watu kama akina Makonda ambao wameamua kusimama kuzungumzia ukweli. Na nikwambie kitu Mwakilembe, mama hajakosea. Mama hajakosea hata kidogo kumteua Makonda. Ndio watamsema kwamba huyu ni mchekeshaji, si ni comedian, kachekesha na wewe. Kama Makonda ni anaigiza, basi kaigize na wewe sasa. Hao Makonda muigizaji, nenda basi kana wewe kaigize.
Ha, Makonda bana ni mchekeshaji tu nenda basi na wewe kachekeshe, kama ni kazi rahisi kachekeshe na wewe. Nenda na wewe sehemu kasimame, weka funga maspika yako hapo, kusanya watu waje. Kama utaweza na uchekeshe na wewe uchekeshe pia. Tumeona Makonda amezunguka karibia mikoa kama mingapi? Mikoa si 10 si 12. Umeona? Kama mikoa zaidi ya 12 15 hivi. Ni kazi kubwa sana Mwakilembe. Ndio watu ambao mara nyingi huwa aina ya Makonda huwa wanahitajika katika taifa. Yaani ukikosa mtu aina Makonda katika nchi, basi hiyo nchi ni ya hovyo sana. Ni ya hovyo sana Mwakilembe. Unamfahamu lakini naye mzungumzia?
Namfahamu. Anaitwa Paul Christian Makonda.
Alikuwa ana cheo gani mwanzoni kabisa?
Mwanzoni? Mwanzo upi sasa?
Mwanzoni ameanza kufahamika kipindi gani?
Amepata umaarufu mkubwa sana baada ya kuwa ni RC wa mkoa wa Dar es Salaam kipindi cha Magufuli.
Kipindi cha Magufuli.
Lakini pia aliwahi kuwa nyuma mkuu wa wilaya, nafikiri kwa ya Ilala.
Baada ya kuwa mkoa, nyuma ya hapo alikuwa ni nani Mwakilembe?
Nyuma ya hapo sikumbuki sana, lakini mimi namkumbuka huku kwenye mambo ya nini ya nini mambo ya dini, kwa sababu huko alikuwa mkuu wa Kasfeta.
Aha.
Yani ni mtu amenyooka, ni mtu amenyooka.
Lakini je, huyu Makonda unayemuona Mwakilembe, watu wanamnangananga, imepanda imeshuka tu, au watu wachukuliaje hao watu sasa?
Binadamu ni wale wale. Ndugu zetu Waislamu wanasema ikiwa Mtume Muhammad aliyeleta kabisa ule ujumbe kutoka kwa Mungu alimpinga, wewe ni nani usipingwe? Wakristo wanasema ikiwa Yesu alileta ujumbe kutoka kwa Mungu, wewe ni nani usipingwe? Kwa binadamu ni wale wale, hasa unapogusa maslahi yao. Sasa Paul Christian Makonda anataka watu wawajibike. Ndio maana unaona kitu kinachofanyika, watu ndio wanaomkosanisha mama na wananchi. Wananchi ukiona wanaongea vibaya kuhusiana na mama ni wale viongozi ambao mama amewaamini, amewapa nini? Amewapa madaraka na mamlaka. Sasa wengine badala ya kwenda pale kutumikia wananchi wao, inakuwa cheo ni dhamana, ambayo dhamana hiyo sasa ndo ataanza kunyanyasa nacho hicho cheo watu wengine. Sasa hicho ndio hicho kitu ambacho Makonda hataki. Ndicho kitu ambacho Makonda ameenda kusema hapana, hii siyo nia ya mama. Ndio maana wanasema ni msemaji na mzungumzaji wa nini, wa chama. Sasa wanaompinga lazima obviously watakuwepo tu, watampinga tu.
Yesu alipingwa, wewe nani usipingwe?
Hapo sasa.
Lakini wahuni na matapeli ndio wana tabia hiyo, ambao wanatumia rasilimali za nchi vibaya. Hao ndio wanaogopa kuambiwa ukweli. Lakini yeye amenyooka tangu mwanzo. Nakumbuka kipindi cha katiba, rasimu ya Warioba kipindi za Kikwete alikuwepo, na ndio mtu wa kwanza ambaye alifanya kazi kubwa sana na mama, hata kabla hawajapata vyeo hivi ambavyo viko sasa hivi, na watu waliokuwa wamenyooka sana. Kifupi ni kwamba amekuja kama mtende jangwani. Yaani kama mtende jangwani amekuja ghafla pap kumsaidia mama. Na Mwakilembe, niseme wazi kabisa, umezungumza kitu kimoja hapo, unapewa madaraka makubwa afu mwisho wa siku unatumia madaraka hayo kukandamiza watu. Yaani baadaye uende kwa wahudumie watu, wewe unafanya kazi ya kukandamiza watu. Hatukulipi. Nenda popote. Kamwambie huyo Makonda wako tuone. Hatukulipi wewe nani kwanza? Fukuza watu maofisini. Watu wanataka huduma. Watu wanataka huduma. Leadership is about service. Sio ku exercise your authority and power kwa watu, ni service. Ni swala la utumishi. Ndio maana Julius Kambarage Nyerere alikwambia kwamba Ikulu ni mahali patakatifu. Lakini alihimiza zaidi viongozi ambao ni wazalendo. Afrika ya sasa Mwakilembe ina uozo. Tuna viongozi ambao wana nafasi lakini wanashindwa kuzitumia vizuri. Hivi unashindwaje kutumikia wananchi na unalipwa mshahara? Hainaingiaje akilini Mwakilembe?
Huo ndo aingie akilini kwa sababu wewe umepewa pale mamlaka ya kuwatumikia wananchi. Wewe ndo kinywa chao. Yaani wewe ndo unatakiwa uwasaidie, lakini wananchi hauwasaidii. Kwa mwisho wa siku wale wananchi wanatengeneza chuki dhidi yao wao na kiongozi mkuu wa nchi. Manake unamharibia kiongozi wa nchi.
Mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe.
Naam.
Swali langu la mwisho kidogo tu kwa dakika chache, sekunde chache ambazo zimebaki. Upinzani wa Tanzania unauchukuliaje?
Upinzani wa Tanzania, upinzani ni mzuri, lakini kama mtu atapinga kwa kila kitu, ndio shida yangu mimi napokuaga hapo. Inabidi nirudi nyuma kabisa kusema oh, au ndio hii ambayo wakoloni walituletea ile divide and conquer, labda ndio hiyo, kwa sababu kama mtu tapinga kila kitu, na huu upinzani wa Tanzania kiukweli mimi siuelewagi sana. Utanisamehe ndugu yangu, labda inawezekana wewe pia upo huko, lakini mimi siuelewagi kwa sababu picha zote mbili, yani black and white zote tumeziona. Ukasema labda Kikwete ilikuwa ni ile ni white, alafu akaja Magufuli kawa ni black, lakini zote zikawa zinapingwa. Sasa unakaa unajiuliza, hawa watu walikuwa wanataka nini? Ni kitu gani wanachokitaka kugundua? Bila kuwa wapinzani hawatakula. Kwa sasa upinzani ambao lengo lake sio kuleta maendeleo, lengo lake ni kuanza kupinga tu kila chochote wanachokiona. Juzi hapa hawana la kusema, wamepewa waandamane tu, wameruhusiwa na askari wanasimamia, wanaenda tena majukwani, wanaanza kusema hatujazoea hivi sisi tumezoea mabomu. Sasa jamani, ndugu zanguni, kwani tunapigana mabomu tena au ni nini tena?
Kinana alisema hivi, upinzani ulipewa bilioni 2. Sasa kuna wapinzani wengine kweli, mimi kuna wapinzani kweli, wapo wapinzani ambao tunawafahamu. Wapinzani kweli kabisa tunawafahamu. Lakini wapinzani wamekuwa wakienda wakibadilika. Huwezi pinga kama ulivyosema kila kitu. Kazi kubwa ya mpinzani ni kuisaidia serikali hiyo madarakani.
Ndio.
Ndo kazi kubwa, wala sio matusi, sio kejeli. Kazi kubwa ni kuishauri serikali cha kwanza, kuikosoa serikali cha pili, kuipongeza pale inapofanya vizuri cha tatu. Yaani uikosoe, ukishakosoa usiishie kwenye kukosoa, kosoa serikali, alafu ishauri serikali cha kufanya. Alafu ipongeze pale serikali inapofanya vizuri. Ndo hiyo ndo kazi ambayo imenyooka. Lakini wapinzani wa sasa Mwakilembe ni wapigaji.
Ni kweli.
Yaani wao wanaangalia maslahi yao wao wenyewe binafsi. Sasa ndo mtu mmoja akasema hivi, hata hawa tulikuwa hapa nchi. Bwana ukiwa nje ya mpira, amecheza vibaya, amecheza vibaya. Hivi na hivi na hivi. Mwakilembe, mimi nikushukuru sana.
Na mimi pia nakushukuru ndugu yangu.
Asante sana.
Haya.